Na kukaribisha ikiwa ni kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Didas TV. Na leo ni kwenye ile hali ya upepo mzuri tena kwenye hali ya kucheka na kuweza kufurahi. Na pia tu nikujuze kwamba mbele ya kamera kwanza nite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Hii ni Didas TV. Utakachokifanya kwa mara ya kwanza ni kuweza kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kuwa unapata kazi zetu, na usiweze kusaulika pia kushare kazi zetu. Ila ukiniangalia hapa pande zangu mbili hapa najisikia kwamba niko vizuri sana. Kuna watu ambao wamenizunguka upande wangu hapa, najua kwamba kuna msanii ambaye mnamfahamu ni msanii wa kucheza, wa kuimba, na upande wangu mwingine wa mkono wangu wa kushoto ni msanii wa kucheza ama dancer ambao wanapatikana ndani ya mji wa Baraka. Huku tuna nani tena vile?
Fire mtu mbaya.
Fire mtu mbaya. Upande wangu huku The King Jeff Hassan, ninavyokuona ni kama mtu wa brand sana hivi.
The King Jeff. Ah, kawaida, kawaida.
Naona umetupia macheni.
Ah, ndo kawaida ya star. Ya, star anatakiwa awe na vibe.
Naona tuko na The King.
Ya, ndo mimi kabisa.
Unaweza kujitia msanii wangapi hapa Baraka kucheza?
Ah, bro. Yaani mimi hapa Baraka kabisa. Gisi watu wananichukuaga na wananionaga na sifa zangu gisi wananipatiaga. Ah? Ah, hakuna mtu ambaye ananishinda hapa Baraka. Najichukulia wa kwanza kabisa.
Wa kwanza. Ya utarudi kwako baadaye. Kwa The Fire mtu mbaya na kuona kwa mara nyingine kiongozi wangu. Labda niseme tunafurahi sana.
Ndiyo. Kweli mimi nafurahi sana kuona tena niko hapa na kuona TV za nyumbani zinazidi kufanya kazi nzuri.
Fire ni kama kuna dawa umetumika hivi kwa siku ya leo.
Si unajua msanii anakuwaga na image yake na anakuwaga na vibe yake fulani, kwa sababu kila kukicha anakuwaga na mambo mengine ambayo anafikiria kufanya.
Kwa sababu nimekuona umepoa na si kawaida yako kwa siku ya leo.
Kuna vitu ambavyo vinanitokea kwa sasa, naona kama ni bahati hivi inanikujia kujia, yani sielewi. Ndio maana unakuta mimi wakati mwingine sasa hivi napoa sana nini, nashindwa kuelewa kama ni mimi ama ni mwingine mtu, lakini ni mimi.
Yaani haujielewi elewi hivi.
Sijielewi kabisa.
Asante sana mtazamaji wa Didas TV, ndo watu ambao tutakuwa nao kwa siku ya leo. Tuko na Fire mtu mbaya na tuko na upande wangu mwingine hapa ni The King Desa, Densa ambaye anakuambia kwamba kazi zake anazofanya hapa Baraka, adhani kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaweza akalinganishwa naye. Na labda nianze na mkono wangu wa kulia huko ambako anapatikana Fire mtu mbaya ambaye ni mwanamuziki wa mji wa Baraka. Bwana Fire, siku hizi za nyuma hapa ulikuwa Tanzania ndani ya kempu, lakini tumekuona umerudi na pia ukasema kwamba kuna sababu ambazo zimetuma uje hapa ndani ya mji wa Baraka, na imetokea kwamba hapa Baraka kuna festival ambao imeandaliwa na shauri la vijana wa mji wa Baraka, na katika shauri hilo pia unapatikana ndani ya festival hiyo. Sijui kama unaweza kuambia mashabiki nini, kitu gani kilikufikia wewe mpaka uwe ndani ya festival hii?
Si unajua ndio maana nimekuambia kama nimepoa, sijielewelewi, naona kama kuna kitu ambacho kinanikujia na ni bahati sana kuonekana kama nilikuwa nishakuwa kambini, ila bahati nzuri Mungu si Asumani, ikabaitika kama mimi nahitajika sana kwenye hii festival. Sasa itabidi mimi ni perform pale, lakini kufuatana gesi nilikuwa kwenye nchi nyingine na nilikuwa nafuata mambo mengine, wakasema hapana, inastahili mambo mengine yashuke yapande, lazima ushuke hapa, ila zote zile ambazo unaweza ukahitaji, sisi tunafanya nini, tunakulipa. Ya, tukaelewana management yangu na watu ambao walikuwa na andai mambo wakaelewana na wakanishusha hapa. Kifupi wao ndo wamenishusha hapa.
Yaani zile habari ambazo zilikuwa hapa kwamba umekimbia kambini kwa sababu kule umekwenda kukuta wasanii ambao wanakuzidi kiwango ni za uongo?
Hapana, hakuna msanii ananizidi kiwango kwa sababu ni wakati tu. Ni wakati. Leo ikitajiri kama tunaona mambo ya muziki na kuaga, unaweza kuwa hata uko mzoefu, umeshakawia sana hata kwa kucheza mpira, lakini kunaweza kuja mtoto wa jana na anafanya nini? Na anakuzidi ya mwisho na mwisho unakuwa hata shabiki wake, lakini kwa kusema eti pale kambini kuna mtu anazidi kiwango, hapana.
Ama uchawi wa kule umekimbiza Fire?
Kwanza mimi sikukuwa kurudi sasa, lakini festival imenifanya mimi nifanye nini, nirudi mapema sana. Ndo maana.
Labda Fire niseme nitarudi kwako baadaye. Twende kwake The King Mnyama.
Ya.
Dancer maarufu sana Baraka.
Eh bana. Yaani najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana. Nakanyaga nafasi kama na hii, maana tangu nilivyoanza mziki, yani nilikuwa kabisa sijawahi kukanyaga nafasi kama na hii.
Na pia uweke watu wazi, je, unakuwa tu ni dancer, unacheza zile dance na pia unaimba?
Ya.
Naweza sema watu tangu sasa watu wajue kama mimi huwa naimba na nyimbo zangu ambazo naimba za kuelimisha watu.
Na kwa nini uliweza kuchagua kuimba na kucheza kuliko tu kuikaa ndani ya kucheza tu?
Na ya mtu anaweza akachagua kuimba na kucheza kwa sababu kama unaona kipaji kile kimekuendelea kabisa kwenye moyo wako. Yaani mimi kabisa kuimba na kucheza ni kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu.
Na labda kwa upande wako tukamate mfano wako wewe na Chino Kid ambaye anapatikana Tanzania, ni msanii maarufu. Labda tuende kwa upande wako, kati ya wewe na Chino unajionaje?
Ndugu mtangazaji, naweza nikakwambia kitu kama na hichi. Ule brother Chino, ile ni kipaji yake ambayo anacho. Na mimi vile vile ni kipaji changu. Yaani ukitulinganisha mimi na Chino, kila mtu yani hakuna tofauti, hakuna utofauti ambapo uko hapo. Ya mimi kabisa na Chino tukiwekwa hapo. Maana kuna uwezekano kabisa kuna dance ambazo mimi ninapiga Chino hawezi akapiga.
Na inasemekana kwamba nyayo zako unafuata nyayo za Chino.
Chino kuna vitu ambavyo mimi ninavifanza yeye havifanzi kabisa. Kwa vile siwezi nikamfuatilia yeye kwa sababu mastaa ni wengi. Ya, na kila mtu anakuaga anaunda vya kwake. Chino amejiundia vya kwake na mimi najiundia vya kwangu.
Asante sana, na labda tuweze kuongelea festival ambayo iko hapa ndani ya mji wa Baraka. Ulipata connection ile vipi ya kuweza kuingizwa ndani ya festival hii?
Ya. Unaona mimi ni star tena dancer mkubwa sana hapa Baraka, sio kujigamba, lakini ni lazima niseme hivyo tu. Maana nilikuwa nipo nyumbani tu, watu wengi wanajua ndo kazi yangu. Ya. Sasa kuna wazee wetu wakurugenzi, yani tuna president wa wajene. Ya. Anaulizaga kwenye mitaani, vipi mtu gani ambaye anafanyaga kazi kabisa ya kucheza vizuri eh? Watu wamemwambia bana mtu fulani tafuta The King. Nilikuwa nipo nyumbani tu nikasikia simu imepigwa. E bana The King tukute ofisini sasa hivi. Ndio nilivyokuja kufika hapo ndo wakaniambia bana kuna issue fulani, kuna festival ambayo itafanyika hapa kwenye stadi yetu ya Lumumba. Na ni lazima sana na ni kitu ambacho kiko kizuri sana, unapaswa hauwezi kukosa pale kuperform maana tunakuhitaji sana. Na mimi nikasema vile vile kabisa ndo kazi yangu, ni lazima ni perform kwenye kitu hicho.
Na kwa upande mwingine labda watu wangejua kwamba ni kibunda gani cha pesa ambao wamekugea ya kuweza kuperform pale.
Ndugu yangu, sitosema uongo. Sitosema uongo kabisa. Kwa hii kazi ambayo nimekuja kutumika hapa, nimepewa 150,000.
150,000.
150,000. Kundi moja, maana hapa mna kundi tatu ambao mimi ninasimamia. Sasa mkubwa ameniambia eti 150,000, 150,000, 150,000 ndio hizo kundi tatu. Sasa ndio hizo hela nimepewa, ndio sasa wewe mwenyewe sasa piga hesabu kwa hizo hela ambazo nimetaja hapo. Yeah.
Yaani kibunda kirefu kabisa.
Yaani ni kibunda kidogo kabisa, sio eti ni dharau, hapana. Ni kibunda kabisa kwangu mimi mwanamuziki naona ni kibunda.
Labda tuambie kwenye upande wa mavazi na kundi lako mmejiandaa namna gani?
Nakwambia ndugu yangu hapo sasa ndo nataka kuumiza watu sasa, nataka kupatia watu pressure. Maana vitu ambavyo nimeandaa kwa siku hiyo ya festival, nitafanya vitu vizuri sana. Kwa majezi nitakavyovaa kwanza ni vizuri sana. Nitakavyocheza kwanza, performance yangu nitakavyo perform pale, watu wote watakubali, maana wananijua The King akipita pale kazi itafanyika, na yule mzee mwenyewe kabisa atakayekuwa pale atafurahi, na watu wote ambao watakuwa pale watafurahi, watasema ndio kabisa Baraka tuna watoto ambao wanafanya kazi.
Asante sana, labda nije upande wake Fire Mtu Mbaya anakuambia mpaka sasa hivi hajaelewa, ni kama bahati zimekuja kumtokea kwa kazi ambayo anazidi kuifanya ya mziki. Labda Fire Mtu Mbadi, tuambie nyimbo gani ambayo utakwenda kuperform nayo pale?
Na nyimbo nyingi sana za kuhusu, unaona sehemu kama na ile nakwaga na kuperform nyimbo ambayo inastahili kuperform pale. Naweza nikaperform nyimbo ya kuhusu amani, nyimbo ya kuhusu nani, unahusu sheria fulani na nini, lakini nyimbo ni nyingi. Nimesha kutafuta pande zako sikupati, ama niende kwa waganga ndo kupata nyota, maana kila nyota zangu zote nashikwa.
Safi safi safi. Na labda tungehitaji kujua pia kibunda ambacho umewekezwa kwa ajili ya kuweza kuonekana ndani ya festival hii, bwana mkubwa.
Unaona kwa kufuatana na jinsi nilivyosikia management na akanionyesha makubaliano ambao waliofanya, wamenipatia 800,000.
800,000. Yaani una mkwanja mrefu. Siku hiyo nitakuwa nyumbani kwako nije nipate hata nusu. Sijui watanifukuza au namna gani.
Labda niseme mtazamaji wa Didas TV, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Ujumbe wa wakubwa zetu wanakuambia kwamba msiweze kukosa kuwa kwenye festival ambayo itakwenda kufanyika tariki 18 mpaka tariki 21, 20 na, yani kwanza tariki 18, 20 thamani, yani kwanza tariki 20, 19, 20 na 21 kwenye stadi yetu ya Lumumba. Kwa hiyo usikose kuwa pale ili uje ujionee mambo mengi. Ulikuwa nami Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Labda niseme tu nawashukuru, naweza kuwashukuru kwa muda wenu.
Asante.